Akaweka milango yote wazi na madirisha yakawa wazi, na yakaelekea kule kule kwenye nchi ya Yerusalemu, ambako ndipo ambako wale mawaziri wengine walikuwa wakipita kusikiliza kama huyu mtu atafanya vile. Akaifungua, akasema, akaenda kama ilivyo kawaida yake mara tatu kukutana na Mungu wake. Pengine ilikuwa ni asubuhi. Akafungua milango, akapiga magoti, akamwita Mungu wake tena kwa sauti kubwa, akamwita Mungu mchana, akamwita Mungu jioni, akamwita Mungu. Biblia inasema kwamba aliendelea kumwita Mungu, na baadaye wale wenzake waliposikia wakapata cha kumsingizia, wakasema, mfalme, mfalme, ulitia sahihi kwamba hakuna wa kumwabudu mwingine pasipo wewe ndani ya siku 30. Lakini Biblia inasema kwamba yeye Danieli hakujali hata kama taarifa zimefika kwa mfalme, kwa sababu alikuwa na roho bora ndani yake, kwa sababu alikuwa na roho bora ndani yake, roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Akasema haijalishi. Na baadaye wakapeleka mashtaka kwa mfalme. Walipofika kwa mfalme, mfalme akasikiliza. Kumbuka mfalme alishamwona kwamba ni mtu bora na ana roho bora. Mfalme akasema sitaweza kumfanyia hivi, lakini baadaye kwa kuwa alishatia sahihi, akaamuru achukuliwe na akatupwa kwenye tundu la simba. Ile marufuku ilikuwa yeyote ambaye atamwabudu Mungu mwingine pasipo mfalme atatupwa katika tundu la simba. Tazama, ni simba waliokuwa na njaa kali, pengine walikuwa hawajala muda mrefu. Biblia inasema kwamba Danieli akachukuliwa akatupwa katika ile tundu. Alipotupwa kule hawakuona, wakaona haitoshi, wakachukua na jiwe kubwa wakaweka juu ya ile tundu ili asiweze kutoka au asiwepo yoyote ambaye atamuokoa. Na simba wale walikuwa na njaa, lakini Danieli kwa kuwa alikuwa na roho bora alishuka kule, hakujali, hakujali, hakujali. Danieli akaendelea, ilikuwa ni desturi yake kumwabudu Mungu, akaendelea kumwabudu Mungu hata katika ile tundu la simba. Aliposhuka kule akaendelea kumwabudu Mungu. Wewe ni Mungu, anaendelea kumwabudu, anaendelea kumtukuza kwa sababu roho bora ilikuwa ndani yake na inamshuhudia yaliyo mema. Hebu mshangilie Bwana, hebu mtukuze Bwana, mshangilie Bwana. Danieli akatupwa kule, akatupwa kule. Sikiliza mambo ya ajabu yaliyotokea. Biblia inasema hakuna lolote lilompata baya. Sikiliza, pengine Biblia haijaandika, lakini pengine alipotupwa kule, wale simba waliona kama ni msela wao anakuja, ni chali yangu huyu anakuja, huyu ni mshikaji wetu amekuja, tutakaa naye tupige naye story, tutakaa naye tuzungumze naye. Ndivyo simba walivyomuona, ndivyo simba walivyomuona. Hawakuona kama vile ni nyama, hawakuona kama ni chakula, waliona kama ni mshikaji wao amekuja ndani kule, wapige naye story. Hebu mshangilie Bwana, hebu mshangilie Bwana. Danieli akashuka kwenye tundu la simba, lakini simba hawakumtazama kama binadamu, hawakumuona kama binadamu. Pengine waliona kama tu ni simba mwenzao aliyekuja kule kwa ajili ya kuendelea kuendeleza maisha. Sikiliza nikwambie, Danieli alikaa kule, Biblia inasema usiku mzima alikaa kule, lakini hakuna kilichompata, hakuna simba aliyemharibu chochote. Biblia inasema kwamba mfalme asubuhi anaenda kwenda kumwangalia, wanakuta Danieli ni mzima, ni mzima, ni mzima, ni mzima, kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa ndani yake, Roho wa Bwana alikuwa ndani yake, hakuna uharibifu uliompata. Haleluya, haleluya. Sikiliza sasa nikwambie, baada ya hayo mfalme akasema, Mungu wako amekuokoa, Mungu wako amekuponya na simba. Sasa akatoa amri, wale ambao walitoa amri kwa ajili ya Danieli, akatoa amri kwamba wao ndio wakamatwe na watupe kwenye ile tundu la simba. Sikiliza, kwa sababu hao watu hawakuwa na roho ya ubora, walivyorushwa tu hata hawajafika chini, tayari simba waliwang'ata, tayari simba waliwakamata, kwa sababu walikosa roho bora, kwa sababu walikosa roho bora. Lakini mtumishi wa Mungu Danieli kwa roho bora yake ilimwokoa ndani ya tundu la simba, ilimwokoa. Na baadaye mfalme akatangaza, Mungu huyu ambaye amemwokoa kwenye tundu la simba ndiye Mungu wa kuabudiwa, ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa, ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Hata jioni ya leo, jioni ya leo nataka nikwambie wewe ambaye unasikia sauti hii, ndugu mtaa, katika mtaa huu Bwana, wewe ambaye Sikia sauti, nataka nikwambie, ili upone katika tundu la simba au ili upone katika mikono ya shetani, lazima ukubali kuwa na roho bora, ukubali kuwa na roho bora ambaye ni ya Yesu Kristo, ambaye ni ya Mungu mwenyewe. Lazima ukubali. Usipokubali utakuwa kama wale ambao hawakuwa na roho, walipotupwa kwenye ile tundu la simba hawakubaki salama, walikamata na kuharibiwa. Lakini nataka nikwambie, walio ndani ya Yesu hawaogopi chochote. Walio ndani ya Yesu hata wakitupwa kwenye simba wanakuwa salama, kwa sababu wana roho bora ndani yao. Wewe mtu ambaye unayesikia sauti, mtu wa mtaa huu, na wewe ambaye unayesikia sauti, nataka nikwambie, nitangulie kuambia kwamba Yesu anarudi, Yesu anarudi, na anarudi kwa sababu ya kuchukua kanisa, kwa sababu ya kuchukua watu wake. Anachukua watu wake, na achukue tu kila mtu, anachukua yule ambaye ana roho bora, yule ambaye ana roho bora, na roho ya bora ni roho ambayo imemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yule ambaye amekubali kunyenyekea kwa Bwana, ninaachana na mambo yote, ninakutaka wewe. Huyo ndio ambaye atachukuliwa ile siku ikifika, huyo ndio ambaye ataenda na Baba, huyo ndio ataenda na Yesu. Nataka nikwambie, pasipo kumwamini huyu Yesu hakuna njia pekee ya kufikisha mbinguni.